Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV na karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Oktoba 8 mwaka 2024. Na nikianza kukugusia katika habari zile kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti siku hii ya leo, na nikianza na gazeti la Zanzibar Leo lenye limeandika Dr. Karume ateta na wadau wa uchaguzi Msumbiji, Dr. Mwinyi aagiza wizara zitatue changamoto za wazee, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Othman yakutana na wadau mpango wa kuirithisha Zanzibar ya kijani, ukurasa wa 7. Habari kwa undani zaidi. Washukiwa wa mauaji ya watu 18 Afrika Kusini wakamatwa, ukurasa wa 9. Habari kwa undani zaidi. Tanzania itaendelea kuunga mkono juhudi za kuleta amani Afrika, ukurasa wa 18. Habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Jamhuri lenye limeandika vituko vya TAKUKURU, wamtumu mwadhiri UDOM kuomba rushwa ya ngono kwa mwanafunzi hewa, wabadili gia angani kwa kumfungulia kesi mpya ya uhujumu uchumi, washindwa kupeleka ushahidi wa tuhuma mahakamani, washindwa kesi, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. NSSF ya wabeba wa Tanzania ajira binafsi, ukurasa wa 12. Mpango wa kuongeza akiba ya dhahabu wa mkosha Biteko, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Rais Samia aimwagia sifa TRA, ukurasa wa 8. Habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika kesi ya afande sakata la ubakaji yaahirishwa, ni yule aliyehusishwa na ukatili dhidi ya binti wa Yombo Dovya, mahakama yaambiwa mgonjwa, upande wa mlalamikaji wa mng'ang'ania, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Waziri Biteko ataka wanajamii kutenda mema kuacha alama. NMB yamtambulisha mtoa huduma kwa wateja wa kidigitali. Tanzania mwenyeji wa mkutano mfumo hali ya hewa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Asilimia 90 ya watoa huduma migodini ni Watanzania, Liamo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Jaji mkuu awapa neno majaji uboreshaji wa sheria mfuko WCF, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Habari Leo, mwongozo ujenzi wa nyumba vijijini waja, serikali yarasimisha makazi milioni 2.6, halmashauri 142 za kopeshwa kupima ardhi, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. Rais kuzindua uandikishaji daftari serikali za mitaa. Nchimbi asisitiza amani ilindwe kwa gharama yoyote, ukurasa wa 8. Habari kwa undani zaidi. Dr. Mwinyi, kulea wazee ni ibada. China ya muunga mkono Samia nishati safi, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Gazeti la Mwanahabari na limeandika bilioni 140 kukarabati madaraja yaliyoathiriwa na mvua. Rais Dr. Mwinyi, wazee washughulikiwe changamoto zao. Waziri Mavunde asema sasa Benki Kuu kulipa 100% ya gharama za kuchenjua dhahabu, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. NEMC yatinga Temeke kutekeleza maagizo ya waziri mkuu, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Bosi TPA awakaribisha na kuwashukuru wateja, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Dr. Pindi Chana azindua utalii wa Puto, hifadhi ya Ruaha, ataja mafanikio lukuki, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye limesema serikali wadau wafikia uuzaji dhahabu BOT. Askofu Gwajima wataka vijana kufanya maamuzi. UVCCM Kinondoni wazindua Samia Must Stay, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. NMB yamtambulisha mtoa huduma kwa wateja wa kidigitali, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. NEMC yatoa siku 30 kwa viwanda vinavyosababisha athari za mazingira, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Balozi Kombo, Tanzania itaendelea kuunga mkono juhudi za kuleta amani Afrika, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi limeandika wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi, Mpina kufyatua kombora lingine. Bunge la Kenya kuamua hatima ya Gachagua, ukurasa wa tano. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Mambo matatu Boni Yai akitua uraiani baada ya siku 19 Lupango, ukurasa wa pili. Lukuvi ajibu hoja madai ya vitisho kwa wananchi, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.